Ukiota ndoto unafunga ndoa na mtu aliyekufa, je, ndoto hii huwa inaashiria jambo gani? Hili ni swali ambalo asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza tafsiri ya ndoto hii. Unakuta unaota ndoto unafunga ndoa na mtu ambaye alishakufa, yamkini ni mchumba wako, mpenzi wako, au mtu wa karibu, au mtu ambaye unamfahamu kabisa, lakini ukaota ndoto unafunga naye ndoa, lakini mtu yule tayari alishakufa. Je, tafsiri ya ndoto hii huwa inaashiria jambo gani? Leo nimekuletea tafsiri ya ndoto hii, lakini kabla sijaendelea na tafsiri ya ndoto hii, ningependa kuwashukuru watu wote ambao mmesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika nyinyi ni watu wa muhimu sana kwetu na wa thamani sana kwetu. Lakini pia kama wewe bado hauja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi ambayo utajifunza na yatakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Twende moja kwa moja tukaangalie ukiota unafunga ndoa, ukaota ndoto unafunga ndoa na mtu aliyekufa, maana yake ni nini? Ukajiona unafunga ndoa na mtu aliyekufa, kama nilivyosema, yamkini labda umemwona ni mpenzi wako au alikuwa ni rafiki yako au alikuwa ni mtu wa karibu, lakini huyo mtu alishakufa, lakini wewe kwenye ndoto kilala unaota ndoto unafunga naye ndoa. Na ndoto ya namna hii imekuwa ikiwatesa watu wengi sana. Unakuta anaota ndoto ya namna hii lakini inakuwa inamtesa na anashindwa kujua anatakiwa afanye nini au afanye jambo gani. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto namna hii. Unakuta mtu anaota ndoto anafunga ndoa na mtu aliyekufa, lakini akiamka anapata hadi mwingine anaogopa. Akiamka anakuta mpaka mwingine anaanza kuogopa, anapata hofu na mashaka. Nitakuonyesha pia namna gani ya kuishughulikia ndoto ya namna hii. Kwa hiyo ukiota unafunga ndoa na mtu aliyekufa, maana yake ni nini? Namba moja, kufuatana maneno ya Malaki 2 mstari wa 14, kitabu cha Malaki sura ya 2 na mstari wa 14, inamaanisha ndoa ni agano. Inamaanisha ndoa ni agano. Kwa hiyo ndoto kama hii maana yake ni kwamba umeingizwa kwenye agano la ndoa ya kipepo inayolenga kuharibu ndoa yako ikiwa umo katika ndoa. Na ukiota ndoto namna hii, ukiota ndoto unafunga ndoa na mtu aliyekufa, maana yake ni umeingizwa kwenye agano la ndoa ya kipepo inayolenga kuharibu ndoa yako ikiwa umo katika ndoa, lakini pia inayolenga kuvuruga uwezekano wako wa kuoa ikiwa uliyeota ni mwanamume ambaye bado hujaoa, lakini pia ina malengo ya kuvuruga uwezekano wako wa kuolewa ikiwa uliyeota ni mwanamke ambaye bado hujaolewa. Kwa hapo kuna vitu kadhaa ambavyo unatakiwa uvifahamu. Ndoto namna hii ukajiona ndotoni unafunga ndoa na mtu ambaye alishakufa au aliyekufa. Ndoto hii maana yake unaingizwa kwenye agano la ndoa la kipepo, unaingizwa kwenye agano la ndoa ya kipepo inayolenga kuharibu ndoa yako ikiwa umo katika ndoa. Kwa hiyo ndoto namna hii, kama uko kwenye ndoa, unakuta labda upo kwenye ndoa tayari umeshaoa, tayari una mke wako, tayari umeshaolewa, lakini ukaota ndoto namna hii, maana yake ndoto ya namna hii inalenga kuharibu ndoa yako. Usipoishughulikia na kweli ndoa yako itaharibika. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii inakuwa inalenga kuharibu ndoa yako. Lakini pia ndoto ya namna hii inalenga kuvuruga uwezekano wako wa kuoa ikiwa ulioota ni mwanaume ambaye bado hujaoa. Kwa kama bado hujaoa, ndoto hii inakuwa inaharibu uwezekano wako wa kuoa. Inaharibu uwezekano wako wa kuoa. Utakuta ndio unaweza kukuta kijana mpaka miaka inafika 40 na ngapi, au unakuta mtu mpaka umri unafika 50 hajaoa kabisa. Ukimuuliza akwambia bwana hamna. Maana ndoto ya namna hii ukijiota unafunga ndoa na mtu aliyekufa, ndoto ya namna hii inalenga kuvuruga uwezekano wako wa kuoa ikiwa ulioota ni mwanaume ambaye bado hujaoa. Inakuwa inaharibu ule uwezekano wako wewe wa kuoa, kwa sababu kumbuka tumesema ndoto hii inakuwa inakuingiza kwenye agano la kipepo, agano la kipepo. Kwa hiyo lengo lake inalenga kuvuruga uwezekano wako wa kuoa.
Unashangaa kijana anakuwa hana mawazo ya kuoa kabisa. Unakuta mtu anakuambia anaota ndoto anaoa, anafunga ndoa na mtu ambaye alishakufa. Sasa unakuta labda bado hajaoa. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo unatakiwa utambue kuwa inalenga kuvuruga uwezekano wako wa kuoa ikiwa uliyeota ni mwanaume ambaye bado hujaoa. Lakini pia ndoto namna hii inalenga kuvuruga uwezekano wako wa kuolewa ikiwa ulioota ni mwanamke ambaye bado hujaolewa. Kwa hiyo ndoto namna hii, kama ni mwanamke ukaota ndoto namna hii, maana yake inalenga, kama ni mwanamke na bado hujaolewa ukaota ndoto ya namna hii, maana yake inalenga kuvuruga uwezekano wako wa kuolewa ikiwa uliyeota ni mwanamke ambaye bado hujaolewa. Kwa hiyo unapoiombea ndoto ya namna hii, ni muhimu ukumbuke ya kuwa unaweza kuitumia damu ya Yesu kuvunja na kubatilisha na kuondoa agano hilo la ndoa ya kipepo lililopitishwa kwenye ndoto. Unaweza kutumia damu ya Yesu ukasema, kwa damu ya Yesu ninavunja kila agano nililoingizwa, agano la ndoa ya kipepo nalivunja katika jina la Yesu. Agano ya ndoa na majini mahaba nalivunja katika jina la Yesu, navunja hilo agano. Unajua kuna ushuhuda wa mtu mmoja aliyewahi kuota ndoto namna hii. Alikuwa anaota ndoto anafunga ndoa, anafunga ndoa, anafunga ndoa, mwisho wa siku akaja kujikuta ni kweli jini likamtokea ndani, akafunga nalo ndoa. Mwisho wa siku alipata shida sana mpaka kuja kuachana na yule jini, alipata shida sana. Lakini sasa hii ukiota ndoto namna hii unatakiwa ishughulikie. Tumia damu ya Yesu Kristo kuvunja kila agano la kipepo. Unasema katika jina la Yesu, ninatumia damu ya Yesu, ninavunja kila agano la kipepo. Agano la ndoa ya kipepo nalivunja kwa damu ya Yesu. Nalivunja agano la ndoa ya kipepo ambalo nimeingia na mapepo, ambalo nimeingia na majini, nalivunja kwa damu ya mwana kondoo, nalivunja, nalibatilisha kwa damu ya Yesu. Hilo agano nalivunja kwa damu ya kondoo. Kwa hiyo unaweza ukatumia damu ya Yesu Kristo. Ukitumia damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ina nguvu. Unaweza ukasema na andiko, unasema imeandikwa na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inenao mema kuliko ile Abili. Natumia damu ya Yesu, ninabatilisha, ninavunja kila agano la kipepo, agano la ndoa ya kipepo ninavunja kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo unaweza ukatumia damu ya Yesu Kristo kuvunja kabisa kila agano. Lakini uwezo huu wa damu ya Yesu unatokana na imani utakayoiweka katika kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 9. Uwezo wa kutumia damu ya Yesu Kristo unatokana na kitabu ambacho unaweza ukaweka. Nasema uwezo huu wa damu ya Yesu unatokana na imani utakayoiweka katika Waebrania 10 mstari wa 9. Kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 9 imeandikwa hivi: ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Kwa juu ya uwezo wake wa kuondoa maagano mengine yasiyo ya kimungu na kusimamisha na kuimarisha maagano ya kimungu. Kwa hiyo unaweza kutumia damu ya Yesu Kristo kuondoa maagano ambayo sio ya kimungu, ukasema katika jina la Yesu ninaondoa maagano yote yasiyo ya kimungu ambayo nimeingizwa, maagano yaliyoingizwa na mapepo, maagano yaliyoingizwa na majini, na yaondoa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza kutumia damu ya Yesu Kristo kuondoa kila maagano ambayo umeingizwa na mapepo, umeingizwa na majini, umeingizwa, unaondoa. Tumia damu ya Yesu Kristo. Ukitumia damu ya Yesu Kristo kuweka imani kwenye damu ya Yesu, kaamini, itakuwa katika jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma kila siku. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Hatupoi wala hatuna mpango wa kupoa.